Pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye muungano wetu huu, lakini tuna changamoto zinazohusishwa na watendaji wetu kushindwa kutafasiri kwa vitendo huu muungano. Kwa mfano, wananchi wa Zanzibar wanapokuja Dar es Salaam na wa Dar es Salaam wanapokwenda Zanzibar, pale bandarini bado wanaendelewa kusumbuliwa, na humu ndani wabunge wengi wameshaliongelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi sisi sote ni Watanzania. Mtu kama mimi mfano, nimeolewa huku bara, nimeolewa na Rufiji na Wandengereko. Nikitoka na zawadi yangu pale, nikifika bandarini inakuwa changamoto. Pia tuna wifi zetu hapa. Mimi juzi nimetoka kijijini kwao, wifi zangu hapa upande wa pili ule. Nimeenda kijijini kwao, nimepewa zawadi nyingi sana, lakini imebidi nizitumie hapa hapa Dodoma kwa sababu siwezi kuvuka nayo. Kwa mfano kama ndizi nilikuwa siwezi kuvuka nayo, lakini namshukuru sana Rais wa Zanzibar kuweza kulitatua swala hili, na tayari sasa hivi ndizi zinaingia Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi swali langu nauliza, hili swala la hizi zawadi za wananchi kuweza kusumbuliwa pale bandarini liko nyuma ya nani? Kwa sababu hili swala limeshaongelewa muda mrefu na wabunge mbalimbali na wananchi. Kwa hiyo ushauri wangu, naiomba serikali ilitafutie ufumbuzi swala hili ili wananchi hawa wanapokwenda na kurudi Zanzibar na Tanzania bara pale bandarini Dar es Salaam wasiendelee kupata usumbufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache naunga mkono hoja.